Mambo ya kwanza, wala msiyafikiri mambo ya zamani. Tumefika hapo 18. Remember not ye the former things, neither consider the things of old. Bwana libariki neno lako. Haleluya.
Amen.
Nataka kukupeleka haraka haraka ili ubarikiwe haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu nataka ubarikiwe haraka haraka. Yes. Kwa hivyo si ukibarikiwa haraka haraka the better. Now, injili ya leo tunaenda kusema kuhusu the promises of God au ahadi za Bwana. Promises of God. And the Bible is telling us that the promises of God are yes and amen. Ahadi za Bwana ni ndio na amina. Yaani kumaanisha ya kwamba kando na ahadi za Bwana hakuna shortcut. Yaani hakuna yes and amen. The reason why we have faith in God is because he does not fail in his promises. Hallelujah. Do you know the reason of your faith? Unajua sababu yako kuamini? Ni kwa sababu Mungu hawezi kufeli. That is the only reason. The reason why we lose faith with people is because they can lie. They can promise. Wanaweza kutenga na kutengua na wakashindwa kutenga. Hallelujah. When politicians come to us, they promise us a lot of things. When people want to get engaged in a relationship, they have many promises. Kuna msemo wa sijui ni wa Kizungu ama ni wa wapi, unasema kwamba a man who does not lie will never marry. Mwanaume asiyejua kudanganya hawezi kuoa. Ni kweli? Ulidanganywa wewe? Tutoke huko. The promises of God. Hallelujah. Ulidanganya. The promises of God. The reason why utakapojua ya kwamba umedanganywa ndio unaanza ku lose faith na kile kitu ambacho ulikuwa unakiamini. The reason why we have only Jesus who we can trust day and night despite of the challenge is because he cannot lie and his promises are yes and amen. We have many people in the Bible that were promised. We have Israel, we are promised Canaan, and indeed they entered Canaan. Hata kama Musa hakuingia, Moses was part of the people of Israel, but hakuwa alijitoa katika promise. Maandiko inasema ya kwamba ilifika mahali akadisobey God na akamwambia utaiona lakini hautaingia. Bwana Yesu asifiwe. Walipokaribia kuona, yes, this is the promise, he died there. The promise was fulfilled. Many people die before they enter into their promise because of disobedience and discipline. Nimesema watu hufa wakifikiria malengo yao ndio haya, lakini wanakufa wakiangalia kesho yangu ndio hii, kwa sababu ya kutoamini na kwa sababu ya hasira ya kupitishwa katika jangwa. Ili kufikia promise ambayo Mungu amekuahidi, lazima upitie katika jangwa, lazima kukuwe na moto, lazima kuwe na challenge katika ndoa, katika nyumba, katika kazi, katika huduma, lazima kuna jangwa. And I told you there is a season where you have to go through wilderness, and it is called a wilderness stage. Hallelujah. And in wilderness, many people die there. In wilderness, many people give up. In wilderness, many people lament. In wilderness, many people forsake their faith. Wewe uko katika area gani? Uko katika wilderness? Which stage are you? Hallelujah. Hebu uliza jirani yako, wewe uko stage gani? Uko wilderness ama Kanaani unaiona?
Kwa sababu wengi wetu maono yetu ni makubwa. Kwa hakika ile picha tuko nayo na mahali tuliko hazifanani. Wewe mahali huko picha ya kesho na ya hapa zinafanana? Kama zinafanana kwa Kanaani. Haleluya. Kuna watu wako Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako Kanaani na kuna watu wako jangwa. Mahali Kanaani yako ni jangwa ya mwingine. Hujanielewa? Nimesema lunch yako ni supper ya mtu, breakfast yako ni supper ya mtu, na supper yako ni breakfast ya mtu. Na kuna mwingine unachokula hawezi hata akapigiwa ngita, hawezi onja kwa sababu ni junk. Haleluya. Kwa hivyo neema hazifanani, destiny yako sio ya mwenzako na mahali ulipo. That's why you have to focus on your own salvation because you know where you are heading to. Ndio manake kanisani unafaa kuangalia Mungu wako na wokovu wako peke yako. Usiangalie wokovu wa kanisa, usiangalie sifa ya kanisa, usiangalie wanatoanga namna gani. Shughulikia destiny yako. Unakokwenda hatuendi sote, uko na destiny yako ya kutimiza wewe peke yako. Haleluya. Nikawa naongea na ndugu mwingine ananiambia yeye alikuwa AIC na akaacha vile makanisa iliharibika. Nikamuuliza, do you have a destiny? Akaniambia yes. Ya maisha ya nje inaenda sawa. Akaniambia napambana. Nikamwambia hata ya kanisani pambana is a destiny. Pambania wokovu wako. Nikamwambia kisimbani utasimama peke yako, hakuta kuwa rokolo ya kanisa. Kwanza aite wana praise mkuje, wanakuja. Hakuna. Jina litatangazwa moja. Kuja hapa Daudi, ulifanya ABCD, shetani na yeye yuko hapo na makucha, anataka kukunyakua. That's why you have to build your own relationship with God, your own salvation. Tafutia mic nyingine. Hallelujah. Wokovu ni binafsi, ni hatua za kibinafsi ambazo unafaa kuchukua. So everything happens in our lives is the fulfillment of the promises of God. Kila kitu kinatendeka kwa maisha yetu kinatendeka kwa ajili ya kutimiza ahadi Mungu alizotuahidi. The problem is if you don't know the promises of God about yourself. Kuna mtu anajua kile Mungu alimwahidi? Uko na ahadi yoyote Mungu alikuahidi na unasubiri kwa hamu na gamu itimie? Haleluya. Kama hauna, hauna matumaini katika maisha. Maanake promises keep us moving forward, stretching and fighting for our goals because we know we are fighting for something good. Maandiko inasema ya kwamba by all means I will give you peace of mind. So when ukiwa katika shida hauna amani, you must know there is a promise that says by all means God the Father will give me peace of mind, and the peace is mine, and pursue for peace because it is yours, and whatever that God has given to you must come to pass in your life, no matter the weather, no matter the situation, no matter the situation, no matter the life, no matter your currency, no matter your job, whatever God promised must come to pass in your life. Hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba tangia alikuwa mdogo, na huyo ni Daudi, sijaona mtumishi wa Mungu watoto wake wakiomba chakula au kuomba mkate. Haleluya. Wakiomba chakula barabarani, hajawaiona. That is the promise of God to your children. Hey, remind God you said, kumbuka. Daudi anasema hajawahi ona mtumishi wa Mungu watoto wake wakiomba chakula. That is the promise, by all means must come to pass. When we provoke the promises of God, God is jealous God. Mungu ni Mungu wa wivu. Wakati unagusa zile vitu aliahidi atafanya, una quicken nguvu zake za kufanya kazi. Haleluya. Uko wilderness. Haleluya. Mahali leo kuna mtu ibada hii ni fulfillment of God's promises. Mahali maisha kile unapitia leo ni ahadi ya kitu Mungu aliahidi. Na unafaa kufungua. Kuna mahali maandiko hapa inasema ya kwamba they are blind in their minds.
Haleluya. Yaani wako vipofu katika akili zao. And I ask myself, how can I see with my mind? God reminded me that we see spiritually with our minds, not our eyes. Hujanielewa? Katika ulimwengu wa roho tunaona na akili, hatuoni na macho. Kama ushaikuwa na word of knowledge, you can understand what I'm saying. Kama Mungu ashaikupatia word of knowledge about somebody, ndio utajua macho ya rohoni yako kwenye akili, yako kwenye nyama. We see with our minds and hear with our eyes. It is vice versa. Hallelujah. And feel with our ears. Hallelujah. Ndio maana maandiko inasema kwamba watu wa dunia hawaelewi watu walio rohoni, lakini watu walio rohoni wanaelewa watu wa dunia. Kwa hivyo ni rahisi kuishi na mtu hajaokoka kwa sababu unamuelewa sana kuliko anavyokuelewa. Kwani hatujaelewana hapo? Haleluya. Watu wa dunia hawatuelewi, lakini sisi tunawaelewa. Haleluya. Ukiona hawakuelewi, jua huyu sio wa kwetu. Ukiona hawakutambui, jua hawa sio wa kwetu. Ukiona kila kitu ni fumbo kwao, jua ulimwengu wao ni mwingine na wako ni mwingine. Nimesema uelewe ya kwamba macho yao ni mengine na yako ni ya akili. Ujue masikio yako leo ni mengine na yako ni mengine. Mmeumbwa ni watu, lakini mnaishi kwa ulimwengu tofauti. You have the access of spiritual world and they don't have. You have the keys. Maandiko inasema kwamba Yesu alipokufa alizama kuzimu na maiti ghafla za watakatifu zikaanza kuchomoka kwa makaburi. Watu waliokufa katika Bwana wakaanza kuamuka. Maandiko inasema ya kwamba wateule waliokufa wanalala hawafi, wanaanza kuamuka because it is very easy kuamuka kuliko kufufuka. Lakini wanaokufa katika dhambi wanakufa kabisa. Na maandiko inasema ya kwamba hakuna kifo katika nyumba ya watu wanaomwamini Mungu. Hata kama utakufa mwili, roho yako bado itakuwa nzima, inasubiri siku ya uamsho na kupatiwa mwili mpya utakaoingia katika maeneo mapya ya kutawala na Bwana. Maandiko inasema ya kwamba kila miliki zilizofichwa za mataifa tutapewa sisi ambao ni wana wa imani, because we belong to our Father, and he is the Father of every creature. He created you with a purpose, not by accident. You are not born again by accident. There is a purpose of God. Nasema ni kusudi la Bwana kuketi hapo. Haujakuja kukajaza benchi. Hata kama huduma yako haitambuliki, hata kama bado hatujakutambua, nimesema ganda hapo, mwambie Bwana ahadi yako na itimie kwangu. Siko hapa bure. I was not married to just give birth and survive. I will save this marriage. I will be an example. I will be a good leadership in our family. And naambie Mungu kile unataka kutenda kwa familia yetu, I am here. Maandiko inasema Mungu akauliza, ni mtume nani ulimwenguni? Wakaangaliana, hapakuwa na mtu. Yesu akasema ni mimi nitume. Jesus knew his assignment. Yesu msalabani haikuwa ajali. Yesu msalabani haikuwa kifo, ilikuwa ako kwa mission. Kile unapitia uko kwa mission. Hiyo shida uko kwa mission. Wanakudharau kwa sababu uko kwa mission. Wanakudharau kwa sababu uko kwa mission. Hauna pesa kwa sababu uko kwa mission. Nimesema ya kwamba you are on a mission. Hallelujah. Uko kwa mission. Ambia mtu wewe niache, niko kwa mission bwana. Hey, ushaona majasusi wale ma secret agents wa polisi, wale ambao wako kwa kitengo yoyote wamewekwa tu, wanaambiwa nenda mkachunguze kitu. Na huyo mtu anaweza kuja akakaa kwa hii kanisa kwa miaka 10 akiwa mtoaji, lakini anachunguza sakata fulani. Haleluya. Assume mahali huko unachunguza sakata fulani, umewekwa pale wewe unachunguza sakata, maana kuna kazi ambayo Mungu anataka kuweke. Hauwezi kupatiwa kazi bila training. Kile unapitia ni training. Hata hiyo biashara unafungua ikianguka ni training. Hata hiyo ndoa inakusumbua ni training. Hata hiyo wokovu ni training. Hata ukisengenywa kanisani usiogope, yapokee masengenyo.
Utembee very proudly na useme niko training. Mimi wakati mawimbi yanainuka kwa hii kanisa ufurahi sana. I know ushaijiona nikisema nikafanyiwa vituko na nikakuwa very firm kwa sababu niko training. Haleluya! Nimerauka shule duniani, nafunzwa na ulimwengu, kanisani nafunzwa na mapepo na wachungaji. Niko mahali ambayo natayarishwa, nitakapotokea nimeiva. Mwanangu, hakuna kitu kinaweza kunitingisha kwa sababu yote nishayapita, yote nishayaona. Ukisema waambie nifunze vizuri mwalimu wangu, yes my teacher. Haleluya. Umekaa kwa ploti, wewe ni kununa, uko training, ufundishwe vile malandlord wanapitiaga. Unapigiwa simu tarehe 29 achi mwezi uishe, uko training, malandlord lazima wajue kutili na wapangaji. Haleluya. Wewe utakuwaje landlord kama hujawahi panga? Utajuaje vile watu husumbua? Kuna mtu atakuja kuomba nyumba, umwangalie ujue huyu niliona mahali, unamwambia hakuna room. Hakuna. Uliona mahali. Haleluya. Msichana umeachwa mara 100, umeachwa mara 60, mpaka ukaanza kusema ubavu wako ulikunywa mtu supu. Nimekuja nikwambie ni experience ya kujua wanaume wabaya vile wako. Akikuacha jua huyo ni bad example. Go and rest in peace, bad example. Hey! Bad example. Leo nimeuliza watoto, ukitaka kujua mtu ako na tabia mbaya unajuanga aje? Wakasema anatukana, asikii. Nikajua yes, walijua kupitia nini? Bad example. Nikamwambia ukiona mtoto asikii ujue huyo ni wa shetani, ni wa shetani. So they know. Hallelujah. Shida ni kukata tamaa. Kanaani ndiyo hii. Wakati jangwa imechacha, wakati watu wanakufa, wakati mambo yanaharibika, jangwa imekaribia kuisha. Hiyo ndio mwisho wa jangwa. Ukisikia kelele imechacha, nimekuambia jangwa inakaribia kuisha. Shikilia na uvumilie. Huyo mume anakutesa, mpende. Don't do what your enemies are doing. Hey, come on. Usifanye kile adui yako anayefanya, kwa sababu utamshinda, unamuescort. Don't escort your enemies. Hallelujah. Do not do what they are doing. Do opposite of what they are doing. If they hate you, love them. Wewe unafikiri Mungu akimuzima kutoka mbinguni amekuja kusema siharibu sheria, nimekuja kuitia nguvu? Basi nasema sheria iliyo kuu zaidi ya vyote imekamilika. Hii sheria kwa neno moja, mpende adui yako, muombee anayekutenda mabaya. And love is greatest of all. Love wins. Nasema upendo unashinda. Haleluya. Hauwezi kushinda upanga kwa upanga. Chini ya mvuli wa neema hauwezi kushinda upanga kwa upanga. Nimesema kama uko chini ya mwavuli wa neema ya Yesu, hauwezi kung'oa upanga kwa upanga. Ni upanga kwa neno, ni upanga kwa upendo, chuki kwa upendo, vitu vibaya kwa vizuri. Badilika, uwe mzuri na uzuri utakufuata. Tazama maandiko inasema ya kwamba mwanadamu kinywa chake hunena kile kilichojaa katika moyo wake. Hallelujah. God's promises portray his love to us. Kwa hivyo ahadi za Mungu zinaonyesha upendo wa Mungu kwetu. How God loves us, how much that love is based on his promises. Hallelujah. Unakumbuka ahadi moja? Biblia inasema ya kwamba nitakushika mguu wako utakapoanguka, usivunjike hata mfupa wako, malaika watakusubiri wakukamate ukiwa kwa gari. This is the promise that hata gari ikianguka, malaika wananisubiri wanishike, hata nikianguka hapata vunjika mfupa wangu. There is presence of angels within us. Hallelujah. Promises of God. Gusa mtu mwambie ahadi za Bwana. Unaweza vipi kuvutia au kuharakisha ahadi za Bwana?
Kitu ya kwanza, living the promises. Prayer and meditation, meditating upon those promises, kuzikumbuka kila wakati, kuomba na kukumbusha Mungu, you says this. One thing ambayo inafanya shetani atuonee atakapojua hatujui haki zetu. Ni sawa ufikishwe kotini, police station siku ya Jumatatu na uambiwe utakaa hapo mpaka Friday. That is against the law. Ukicompromise, polisi wanajua huyu hajui sheria, wana take advantage na wanakudhulumu. Lakini ukiwaambia sheria ya Kenya inasema ya kwamba kama sio siku ya likizo mtu hafai kukaa police station bali ashtakiwe kotini, watajua huyu anajua. Wataanza kukwambia sasa unatoa ngapi mambo ya koti tuache. Haleluya. Shetani akiangalia haka akajui promises za Mungu katika hii hali kanaweza kujitoa vipi, anaanza kukutolea makucha, anaanza kukuonea. No, the promises of God. Kwa hiyo hali huko, naomba ujue ni promise gani ambayo Mungu ameahidi. Haleluya. Uko kwa violent marriage, ambia Mungu, nasema ya kwamba na nikaumbia mtu msaidizi wake wa kufanana na yeye. Uulize Mungu, je, mimi nafanana na huyu? Kama sivyo, Bwana mbadilishe. Na ako kinyume cha neno lako na ahadi yako kwangu, because your promises are for me. I am your son, I am your daughter. Hallelujah. Na Mungu ana operate within his promises, hawezi kuvuka nje. Ndio manake hawezi kumuua shetani kukakuwa hakuna opposition. Ana operate within his promises, his word. Kuna vitu vingi umetamani vifanyike, lakini ziko nje ya kile Bwana ameahidi. That's why they cannot happen. Avoid praying such a prayers. Hallelujah. Ingine, believing in his promises. Kuamini ahadi za Bwana kuwa ni za kweli. Kuamini ahadi za Bwana kama ni za nini? Siku ingine nikakuuliza, mbona tukiwa wagonjwa tunaamini ya kwamba maandiko yanasema kwa mapigo ya Yesu tulipona, lakini bado kichwa kinatoka. Hiyo promise uko nayo, kwa mapigo ya Yesu Kristo tulipona, but you are still sick, bado unaumwa na jino. Hata hiyo haukumbuki, the pain is too much. But the promise is kwa mapigo ya Yesu tulipona. Hallelujah. Wrong translation. Wakati unachukua verse uimaanishie venye haimaanishi, haitakusaidia. Kwa mapigo ya Yesu haikupigwa, watu walikuwa wanapona hata kabla ya Yesu kusulubishwa. Si unajua hiyo? Walipona kwa mapigo ya nani? Watu walipona hata kabla Yesu hajasulubiwa, hajapigwa akiwa mtoto, bado walikuwa wanapona. Tunaona kuna siku Yesu ameenda kutembea mahali na wakaponya watu wengi. Wanafunzi wa Yesu tumeona wameponya watu na Yesu bado alikuwa hajafa. Kwa hivyo that is wrong translation. Ukisema kwamba uko mgonjwa na una apply hiyo verse, haitafanya kazi. Maanake we were healed from the wounds of sin. Tulipona kutoka kwa majeraha ya dhambi. Kile ambacho hakikutendeka kabla Yesu afe ni wokovu au kuwepo. Na hiyo ndio Yesu ameleta. So we were healed from our sins. Kwa sababu mwenye dhambi ni mgonjwa. Haleluya. Unajua, nataka nikwambie ukiwa mwenye dhambi uko mgonjwa. Yesu anaulizwa na wanafunzi wake na watu, sijui ni Mafarisayo ama ni waandishi, wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawafungi? Akawaambia, aliye mzima hahitaji tabibu. Haleluya. Aliye mzima hahitaji nini? Kwa hivyo aliyeokoka ni mzima. He is all they are healed. Wamepona. Kuokoka ni kupona, maana umepona kutokana na moto na kifo. It is permanent healing. Haleluya. Ingine, vile unaweza kuvutia ahadi za Bwana zitendeke ni obedience. Tunaona Musa ameahidiwa vizuri, na Musa ametembea na Mungu katika miujiza na hakuwa chini ya neema, amefanya vitu vingi, lakini alipo disobey The word of God, alipo disobey the voice of God, Mungu akakasirika na akamwambia, hakika utaenda pale lakini hautafika, you will die before. So disobedience of the word of God ina cause kifo kabla hujafika mahali ulikuwa unakwenda. Haijalishi unatumika na Mungu leo, ikiwa utadisobey the word of God, hautafika mahali ambapo ni destiny ya wokovu. Wajua sisi watumishi, wakati miujiza imetendeka, tumeombea vipofu wameona, watu wametembea, tunafikiri Mungu amejenga kwetu, anakulanga sima kwetu, na tunaanza kufikiria kwamba nothing can happen, nothing can shift me from the love of God. Kumbe tikiti yako ikishakuwa cancelled. Musa amekataliwa na Mungu na akaambiwa hautaingia Kanaani, lakini Mungu amemwacha kwa kipindi fulani kirefu kutembea na Mungu, kuongoza wale watu. Anawaongoza, lakini Mungu ashamkataa na akamwahidi kifo, lakini bado anaongoza. Wale watu hawajui kuwa Musa hatafika tunakoenda, anawaongoza tu. Haleluya. Naongea na mwokovu ambaye labda wokovu wako umeuhatarisha, umekufa, sensi za kusensi Mungu hazipo tena, na bado unaondoka, unaona unakokwenda ni kule ambako ulianza ukienda, kumbe hautafika, safari yako ina kikomo. Sin kills the destinies. Vijana, usherati unaua destiny. Haleluya.
Amen.
Hata mapepo siku hizi ukipewa mapepo kuna sheria unapewa mpaka unanyimwa dhambi zingine. Unaambiwa usifanye hiki na hiki, usilale na mtu kwa siku 7. Na ni mapepo umepewa, lakini ahadi ni usilale na mtu kwa siku 7. Uwe. Lakini kwa Mungu ni free will. Date ni Saturday, mpaka unachelewa kukuja kanisani, unakuja saa 5. Unatoka date unakuja kanisani. Haleluya. Kwani nimeanza kuharibu na vile huko mbele mlikuwa mmechangamka. Mlikuwa mnasema karibu niseme sasa sadaka jamani. Haleluya. Obedience will automatically move God in his merciful promises. Kwa hivyo ukiwa obedience, Mungu anapenda, hata mzazi anapenda mtoto mtiifu. Yule mtoto utumwatumwa sana ni yule anasikia. Mimi ilikuwa mama akinitumatuma sana naona anipendi, kumbe ni kwa sababu ninaenda haraka. Ni kumbe ninasikia, najua nikimtuma huyu nimefika. Lakini mimi nilielewa wanaoketi ndio wanapendwa, kumbe ndio hawasikii. Na watoto wameniambia mtoto mbaya asikii. Pia kanisani kuna watoto wabaya hawasikii. Mungu anasema kwamba, maandiko yanasema kwamba Mungu aliumba nchi na dunia, akaumba miti, akaumba kila kitu. Siku ya 7 akastaafu, akapumzikia kazi yake, na akaumba mwanadamu ili amtukuze na kutawala vitu vilivyo duniani. Mungu akakupatia utawala, lakini wewe ni 24/7. Ukija Jumapili ni saa. Hakuna mtu anajuanga masaa ikienda kama Mkristo Jumapili. Na hakuna mahali ataenda, anazunguka mpate kibarazani. Ndio maana yake mimi huwa naudhika nikiona watu wanaharakishwa Sunday. Sisemi hivyo nahubiri sana namaliza saa hii. Lakini mnaharakisha muende wapi? Kusema tu ule ukweli, haki. Mnaenda wapi? Ni kitu gani hiyo unafanyanga tu kila Jumapili, huwezi fanya Monday? Na hata wengine wanaenda kushinda njaa, hata chakula hakuna, unaharakisha ukateseka. Hallelujah. Obeying. Sisemi kwenda nyumbani ni vibaya, ni kwako. Unaendaga wakati unataka, lakini consider nafasi ya Mungu katika maisha yako, umempa kiwango gani? Wajua these things are two way traffic. Ni nipe nikupe. Mpe Mungu. Mungu amekuumba na wewe umpe maisha. Ayaongoze. Usipompa hawezi kuongoza. That's why vitu vingi kwa maisha zetu zinafeli kwa sababu hatuhusishi Mungu, na hawezi kuingilia kabla hujamhusisha. Ndio maana yake maandiko inasema ya kwamba omba.
Unapokula, unapolala, wakati tumehubiriwa asubuhi siku, lakini nimejua tumeambiwa ya kwamba tukae tukiwatch, not physically but spiritual. Our spirit must stay awake 24/7. Uko macho spiritual. Ukijua roho anataka nini. Ukimpa roho chakula chake, wakati atanenepa na ataanza kusukuma mwili, utakonda mwili, huko rohoni atakuwa na nguvu, na ukiwa na nguvu za roho uko na mamlaka, hakuna kitu kitakukalia kwa sababu uko na nguvu na mamlaka. Haleluya. Lakini promises ziko haziwezi kufanya kazi kama mwili wa ndani bado ako na njaa. Ndio manake kuna huduma hauwezi kugusa na hauwezi kuingilia kabla hujajenga misuli ya rohoni. Watu ni wengi walioitwa, lakini wanaanza huduma kabla misuli haijakomaa, wanapigwa shtaki na shetani, mwisho wanapindukia kilabu. Tuwaombee, sio kupenda kwao, kwa sababu huwezi anza kanisa ukiwa na nia ya kuwa mlevi, si ndio? Huwezi okoka ukiwa na nia ya kuwa mlevi. That's why kanisani ukiona mtu anatenda mabaya, muombee. Huwezi rauka na unajua tu wewe ni mlevi. Kwani si unaweza kuwa mlevi kwa kupenda kwako na usije? Si una maisha yako? Haleluya.
Amen.
Lakini shetani, cheka misuli ya rohoni. Hicho ndio shetani anaangalia. Alafu sisi Wakristo tulikuwa na maombi makubwa makubwa, eh. Ninateka nyara anga, mapepo ya baharini. Wewe unajua ni mangapi mapepo ya baharini? Na misuli yako ni ya kupigana na pneumonia na malaria. Lakini umeenda kuteka anga za bahari, my friend. Watu wako Kisumu wanarusha mapepo baharini. Wale wako India, ocean. Wako wazungu, ocean. Kila mahali Wakamba baharini na hawajui bahari, baharini. Na wewe unakuja kuteka bahari nyara. Na misuli ambayo ni ya kupigana na mtoto. Mapepo yanakuangalia, huyu ni nani? Anasema nini? Wanacheka. Kuna maombi ambayo hayana faida katika maisha yetu. Ombea vitu vinavyoweza kukufaidisha na wewe ukakua. Umefunga, umeanza kupigana na mapepo, yamekufanyaje? Wewe ombea shida zako, kwani usijui? Yaani hujui zinazokusumbua wewe. Unajifanya sana. Umeenda baharini kufanya nini? Ombea future yako, ombea watoto, ombea wajukuu, ombea huduma. Wachana na mapepo. Mungu akiwa atapigana vita vyetu. Mbona tunaambiwa vita sio vyenu, vita ni vya Mungu. Acha nikwambie, kuna siku nilikasirishwa sana na wachawi. Nilikuwa natembea najua ni kama nimerogwa, lakini sielewi. Ona vitu vikienda west, ingine north, ingine south. Mbona hayo mambo hayaendi vile na kama kuna mkono wa mchawi? Naanza kukemea. Nikatoka hapa na maombi. Kuna maombi zingine nilifundishwa huku, sijui ni za uchawi. Nikachukua chumvi, anointing oil, nikachanganya. Nikasafiri mpaka bara. Usiku nikatoka mguu chuma. Nikaquote ile maandiko ya Jeremiah ama ni Hezekia ama nani, alienda kuvunja nyungu changa. Nikaenda kutupa chumvi kwa nyumbani kwa mchawi. Nikifika nikajua sasa nimemalizana na yeye. Huyo ninaenda kupima suti ya matanga, kwa sababu zile maneno niliongea kwa hiyo chumvi hazingembakisha. Yaani ilikuwa ni nikirudi na yeye anakufa huko. Lakini Mungu anacheka, si ndio? Mungu akiwa mbinguni lazima atacheka. Vile vitu tunafanyaga hakosi. Haleluya. Na nimerudi. Nikirudi huku niligonjeka. Yule mchawi nikaambiwa amehama, amejenga nyumba ingine kubwa, akanunua land hapo next. Ai, na mimi sina nyumba. Kasema kwani hiyo maombi? Nikasema haitoshi, nikasafiri tena. Kendo nikaanoint kila mahali. Lakini acha nikwambie, hizo maombi hazikufanya kazi. Na sikuwa mwenye dhambi, niko sure. Haleluya! Nilikuwa nimefunga siku mingi sana. Lakini nikafika mahali nikasoma maandiko ikaniambia wapende wanaokutenda mabaya. Nikajifunza kumwachia Mungu vita vyangu. Nikamwambia Bwana, hata wachawi usiwaue, naomba waweke kuwa hai wazima, ama vile utataka, Nibariki. Kwa sababu intention yangu ni kubarikiwa, sio wao. Nilikuwa nimedivert attention, nimeenda kuwafanyia kazi na kushughulika watakapofanyiwa. Sasa nimeamka, nimeambia Mungu nibariki na uwaweke hai, waone kazi yako, na ikiwezekana waokoe, wabadilishe. Kwani kuna uovu gani wakiokoka? Kumbe Mungu alikuwa anataka nimpe kazi. Mungu akachukua kazi kama yake. Saa hii wanafanyiwa zile vitu sitaki. Juzi nikaambiwa mmoja amedislocate hapa mfupa wa mgongo mara tatu, hawezi kutembea, hawezi kusimama. Aliendelea kuwa mchawi mpaka akawa mganga, akawa mganga sana. Na mpaka akakuja openly akasema familia kina fulani nishawamalizana na wao. Hiyo hata usiongelelee mambo yao. Ni mgonjwa, hawezi kula, hawezi tembea, anabebwa hivi. Nikaambia Mungu, Bwana asife, maana kuna kazi unatenda, nataka aione, na ikiwezekana aokoke, awe ushuhuda kwa kanisa, ndio wachawi wengine waone hiyo waokoke. Mimi niko kwa mission ya mbingu, niko kwa mission ya kuvuna mioyo, hata kama ni viwete waje kwa Yesu, twende mbinguni.
Amen.
Tumesamehewa na Yesu. Yeye anatenda dhambi ya uchawi, mimi natenda ingine tofauti. Dhambi si ni dhambi. Yeye ni mchawi, mimi ni muongo. Sasa mimi kwa sababu nimejiambia dhambi zangu ni kidogo, ninamjaji. Na hivyo ndio kanisa ilivyo. Kuna watu wamechukua dhambi zingine ni mbaya, ni si mbaya, ni za unaweza fanya kidogo kidogo, na kuna wale wanajaji wale wa dhambi wakubwa wao. So unapata nikamotee, shika twende. Ina surround, inajaza chuki katika familia, inajaza chuki kanisani. Watenda dhambi wadogo wakijaji wakubwa. Haleluya.
Amen.
Nadhani Wakristo huwa ni watenda dhambi wadogo, wakubwa wako nje. Sasa ni wadogo wanaenda kuhubiria wakubwa, lakini wote baba yao ni mmoja. Ndio manake hata tukienda open air tunaanza kuhukumu watu, wewe unalewa mwisho utakufa. My friend, tumebeba uhai, tupatie watu uhai, tuambie Yesu anakupenda. Hata sisi tulikuwa walevi, hatukulipa pesa yoyote. Njoo kwa Yesu hivyo hivyo, hata kama ulimwengu umekukataa, njoo kwa Yesu hivyo hivyo. Yesu anakutengeneza, amekuandalia mahali pazuri. Maandiko inasema ameandika jina lako katika kiganja cha mikono yake, anakuombea usiku na mchana, anakupenda, ananyeshea mvua wabaya na wazuri. Njoo kwa Yesu dada, hata kama una ndoa. Njoo kwa Yesu mama, hata kama hujapata ndoa. Njoo kwa Yesu ulivyo. Kijana, hata kama uko na dread, njoo kwa Yesu, atakutengeneza kufanya anavyotaka. Shida tunataka watu wakae tunavyotaka sisi. Wewe speaker, ngoja nimalize. Kwani ni wewe rasta? Haleluya. Tunataka tuokoe watu kwa wokovu wetu tunaojua na tuwakalishe kama sheria za kwetu nyumbani. Kama kwetu kula omena ni dhambi, unaambia watu kuna makanisa huwezi kula vyakula vingine kwa sababu mchungaji ni mshamba akulagi, amewaambia hata Mungu amekataa. Amekataa nyama msikule, na yeye ni mshamba akuli nyama, hakuziona toka akiwa mdogo. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema siku za mwisho kutakuja watu ambao watawashwa na masikio, watataka kuhubiriwa injili wanayoitaka wao, na watajitengenezea wahubiri wao ambao wanawaambia yale mambo wanayotaka wao. Nataka ujiulize kama wewe ni huyo mtu unataka kuhubiriwa kile unataka tu.
1, 2.
Haleluya. Uko na injili yako umejipangia, unasema hii isipohubiriwa mimi sisikizi. Uko kwa hiyo class. Na ya mwisho, why the promises tarry? Why the promises tarry? Kwa nini ahadi za Mungu zinachelewa? Yes, Mungu ametuahidi mambo fulani lakini hayajatendeka. Mungu ametuahidi baraka lakini zinachelewa. Kwa nini? Kwa sababu ya disbelief. Mtu asiyeamini. Hata mkiomba anaomba jicho moja limefunguliwa, aamini. Haleluya.
Kuna mama alikuwa anasafiri kwenda Kongo, alikuwa mwinjilisti, alikuwa pastor. Alipofika Kongo, Kongo wenye wanajua saa hii kuna watu wanatekwa nyara. Wakasimamishwa gari, wanaangalia yule amedunga suti, anawaambia wewe, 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 tokeni kwa gari, gari ondoka. Wao wametekwa nyara. Wanaambiwa nyinyi mmeng'ara sana, familia zenu lazima ziko na pesa, piga simu tutumiwe milioni moja moja, usipo unauliwa. Sasa wa kwanza akauliwa, wa pili hivyo, akabakia yule mama. Akaambiwa wewe na wewe unafanya kazi gani? Akasema mimi sifanyi kazi, mimi nafanya kazi ya Mungu, ni pastor. Akaambiwa basi pigia chairman mwambie atume pesa. Akajaribu ETG. Pesa itatoka wapi? Anyway, mko na pesa. Kwa hivyo ukiona simu ya chairman uchukuaje, inaweza kuwa na maana. Haleluya. Akaambiwa pigia chairman mwambie atume pesa, umpigie hapatikani. Akaambiwa sasa tutakuua. Wakiwa pale mvua ikataka kunyesha. Mvua ya kule huwa inanyesha nzito nyingi, si kama ya huku. Inaweza anza leo ikaisha kesho kutwa. Akaambiwa mama, unaona hii mvua? Wewe si ni Elia, unamjua Elia wa Biblia, mwambie hii mvua iishe. La sivyo tutakuua, tutajua wewe ni pasta wa ukweli. Mama hajawahi perform miracle, akasema Mungu, naomba mvua. Jicho moja liko chini, lingine limefunga. Amekemea mvua, amekemea. Ghafla upepo ukatokea, yale mawingu yakatawanywa, yakatawanywa na jua likaangaza. Wakamwambia kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Kweli hatutakuua, tutasalia na wewe, mwanzo utatusaidia kwa mambo mingi. Haleluya. Lakini mwisho walimwachilia. Kwa hivyo anasema Mungu anapoona imani yako huwa ina move promises zake. Kuna watu wakipitia tu shida kidogo wanalaani siku waliozaliwa. Umeona challenges tu kidogo unalaani kila kitu na unaacha kanisa. Kwa Mungu ndio mahali palipo na tegemeo peke yake. So disobedience, walking in human will, kutembea katika njia za mwanadamu, kuona kile ambacho kuna watu tarehe 1 waliandika kalenda ikajaa, hii mwaka nataka Mungu nitendie hiki, unitendee hiki na unitendee hiki. Na wakaanza kutembea katika njia za kutimiza ile mambo. Sio vibaya, ni vizuri kupangia destiny na maisha, lakini zaidi mwambie Bwana mapenzi yako yatimie. Mapenzi yako ni gani? Kuna vitu unavililia ambavyo Mungu hawezi kukupa leo kwa sababu zitakuharibu. Kuna anointing unatamani leo uipate, lakini kumbe inaweza kukumaliza mapema. Mpaka upitie training ya kutumia zile vitu ambavyo Mungu amekuwekea mbele. That's why watu walioteseka wako na uwezo wa kufanikiwa zaidi. Watu walio matajiri wako na uwezo wa kutajirika zaidi. Kwa sababu gani? Wote wameenjoy, wako na experience ya kumanage utajiri. Ukiwa uliwahi teseka unaweza kutunza mali. Ukiwa ushaikuwa tajiri na umelelewa kwa utajiri, kutunza utajiri pia ni rahisi, kwa sababu unajua principles za pesa. Kwa hivyo kingine ni worship of Baali, exchange of faith with material things. Ikiwa wewe vitu ambavyo uko navyo unaziabudu, mali ambayo uko nayo, pesa kidogo tu ushaanza kuona maombi ni ujinga. Pesa kidogo tu ushaanza kuona hata kufunga ni mambo ya ufala. Ushaanza kutukana watu, umebadilisha njia zako, hata kuongea, hata simu zingine ushiki. Umeanza kubadilika. Hiyo ni dalili ya mtu atakayeabudu miungu ya Baali. Kama ibada yako inaweza kubadilishwa na vitu unavyovimiliki, ni ishara ya kuwa unaabudu miungu ya Baali. Baali ni kitu chochote unabadilishana na nafasi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna Baali Kongowea? Hebu angalia hapo kwako kama kuna Baali. Kuna wengine masaa waliokuwa wanasoma Biblia wako TikTok. Hiyo ni Baali moja. Kuna wengine wamerogwa wanakesha Facebook. Hiyo ni Baali nyingine. Kuna wengine ni vibaraza mpaka waone fulani wasengenye, waseme wakuwe na good breaking news. Not good, but breaking news. Hallelujah. That is Baali. Kile kitu chochote ambacho unabadilishana na nafasi ya Mungu, ujue ni Mungu anakichukulia kama mpinzani wake.
Mungu anakichukulia kama wewe unaabudu bahali. Na ya mwisho, everything that God speaks shall come to pass and it is for his glory. Kila kitu chochote Mungu anakifanya kwa maisha yetu ni kwa ajili ya utukufu wake. Hata akikupatia gari, anauliza katika hii gari nitapata utukufu namna gani? Maandiko imesema kwamba aliumba mwanadamu kwa ajili ya utukufu wake. Jiulize kwako ni vitu gani zinampa Mungu utukufu? TV yako inampa Mungu utukufu? Ama wewe Diamond akianza kuimba kwa TV unasema kwani ni mimi nimeweka? Si ni wao wako studio, unaanza kuenjoy. TikTok yako, unajua TikTok wewe inakuletea zile vitu unafanyaga. Zile vitu una follow ndio inakuletea. Kwa hivyo tukisikia TikTok yako ina nyimbo za secular unazisikizaga. And secular means without God. Simply, secular means without God, bila Mungu. Haleluya.
Amen.
Nataka uangalie hapo kwako, ulize ni kipi Mungu amekupa kinaweza kumpa utukufu. Ni mke wako, ni mume wako, ni watoto wako. Hao watoto Mungu amekupa wawe vyombo. That's why every firstborn wa kila familia anafaa kuwa sacrifice. Anafaa kuwa dedicated to the altar and to the house of God. That's why firstborn huwa wanafeli na wanakorogeka na wanakuwa destinless, kwa sababu Mungu anasema ikuwe dedication. Sunday iliyopita tulikuwa tunazungumzia huo mjadala about firstborn. Lakini huko kwengine sitagusa, kile nataka kugusa ni hicho. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana.